Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Ni wakati mwingine tena, karibu sana mtazamaji wa Kismaty TV Online, na leo hii basi ndani ya exclusive interview moja kwa moja tupo na meya wa jiji la Arusha, namzungumzia Mheshimiwa Kalisti Lazaro, ambapo moja kwa moja tutaangazia masuala mengi kwelikweli ambayo yapo katika masuala mazima ya kimaendeleo kwa jiji la Arusha, lakini pia na mambo mengine kadha wa kadha ambayo yataweza kujiri. Na leo hii mada ambayo imenileta hapa kwa meya wa jiji la Arusha ni juu ya swala zima la kiongozi makini. Ni juu ya swala zima la kiongozi makini. Najua pia nawe una maoni mbalimbali, lakini weza kuandika hapo chini ukika comment yako, nasi moja kwa moja basi tutaweza kuyapitia kwa wakati mwingine. Karibu sana ndani ya Kismaty TV Online, uko nami Richard Shio, The Rich Voice, tukienda sambamba kabisa kuangazia masuala mbalimbali. Moja kwa moja turudi kwa meya wa jiji la Arusha hapa kidogo aweze kujitambulisha na masuala mengine kadha wa kadha, kisha maswali yataweza kufuata.
Asante, naitwa Kalisti Lazaro Buhai kama ambavyo mtangazaji amenitaja. Ameniuliza kuhusu kiongozi makini kama ambavyo kipindi chenu kinasema kiongozi makini. Sijui kwa nini mmechagua mimi niwepo kwenye kipindi hiki, na sijui labda na nyinyi mliona kama mimi ni mmoja wa viongozi makini, sijajua. Lakini kama ambavyo kipindi chenu kinasema kwamba kiongozi makini, na niseme tu mimi tangu nimekuwa kiongozi muda mrefu, tangu nikiwa mwenyekiti wa kitongoji, mwenyekiti wa kijiji, na hatimaye nimekuwa diwani na sasa ni meya. Pengine nimetembea katika hatua hizo za mwanzo mpaka nimefikia level hii. Pengine wananchi wananitazama kama kiongozi makini. Otherwise nisingetoka kuwa mwenyekiti wa kitongoji, nikaenda wa kijiji, nikawa mjumbe wa serikali ya kijiji, nikawa diwani na sasa ni meya. Na hata hivyo ninajitathmini kwamba nina umakini fulani, labda pengine wananchi wanaweza kaona zaidi au nyinyi waandishi mnaweza mkaona zaidi. Kwa sababu hata katika uongozaji wa baraza mimi ndio bora, baadhi ya ni moja ya mabaraza ambayo naiongoza, na kama mliwahi kuhudhuria vikao vyetu vya baraza hapa na wananchi wanavyohudhuria, kwa kweli wanaona jinsi ambavyo tunafanya vikao vyetu, tunafuata utaratibu wa kisheria, kanuni, tunafuata utawala bora. Lakini vile vile nimekuwa kiongozi ambaye sio wa matukio. Mimi siwezi kunisikia na shtukiza ziara mahali. Mimi nimekuwa ni mtu ambaye nafanya kazi zangu kwa ratiba, kwa utaratibu, na kama kuna jambo ni kushauriana. Na nimekuwa msikivu sana kwa viongozi wenzangu, hasa madiwani ambao wananihakikisha mimi baraza langu linaendelea kuwa bora. Kwa hiyo pengine ninajitathmini kama mmoja wa viongozi makini katika halmashauri hii.
Umemsikia meya hapa ameweza kuzungumzia kiongozi makini. Kwa vitu ambavyo ameweza kuvizungumzia moja kwa moja ni vitu ambavyo vinaonekana, niseme hivyo. Lakini labda tukiwa tunazidi kusonga mbele hapa kwenye swala zima la kiongozi makini, kuna jambo moja la watu kutathmini kiongozi makini katika swala zima la utendaji wake, matunda yake. Labda katika nafasi hii ya meya wa jiji la Arusha, awali unaingia mpaka sasa hivi, matunda yakoje?
Moja ya matunda yanayoonekana katika jiji la Arusha sio umakini wangu tu kama meya, ni kwa sababu nina baraza makini ambao ni viongozi wenzangu na ni viongozi ambao wanajielewa. Tunaweka mipango ambayo inatekelezeka vizuri, tunaangalia resources zote za fedha zinatoka wapi na namna kuzipata tunazifanyia vizuri, na hata katika utekelezaji wa kazi hizo tunafanya vizuri. Kwa hiyo moja ya sifa ya kiongozi makini, lazima nyuma yako uwe na watu makini. Mimi ni kati ya nimejaliwa kwa miaka hii mitano minne sasa, nimekuwa na baraza bora, nimekuwa na mbunge bora ambao tunashauriana. Kwa kweli umakini wangu labda inatokana na watu ambao wamenizunguka. Unaweza kuwa na watumishi wazuri katika halmashauri yako na madiwani wazuri. Huo ndio umakini. Na umakini mwingine ni utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Sisi tumekuwa tukipanga utaratibu wetu wa namna ambapo shughuli zitaendeshwa ndani ya mwaka mzima.
Tunajikuta mpaka mwaka unaisha, kama kuna jambo hatukulitekeleza, labda tu ni kwa sababu ya uhaba wa fedha kwa wakati huo, lakini zile zote ambazo zimepata fedha zimetekelezwa na tumetekeleza kwa umakini. Tangu tumeanza hatujakuna mahali ambapo tumeingia shoti katika miradi, na miradi ni kwa ubora. Na kingine ni kwamba umakini mwingine kwenye utendaji ni miradi ambayo inagusa watu. Huwezi kuwa unabuni tu miradi kwa sababu tu mnataka kufanya. Mnataka lazima tunakubaliana miradi ya aina gani na inagusa wananchi kwa namna gani. Kwa mfano sisi tumejikita kwenye vipaumbele vinne tu. Cha kwanza ni utawala bora, kwamba tuonyeshe uongozi. Utawala bora kwa maana tuongoze halmashauri kwa mujibu wa sheria na kanuni bila kuonea mtu, mahusiano na watumishi, mahusiano na viongozi wenzetu wa vyama mbalimbali, mahusiano na viongozi wa serikali walioko juu yetu na walioko chini yetu. Hilo ni swala zima la utawala bora. Hilo lazima, kwa sababu uki mess up hapo ukaingia kwenye mgongano wa madaraka kati ya mkuu wa wilaya, meya, mbunge, ukatamani nafasi ya fulani, hiyo ndo unaharibu. Lakini umakini mwingine ni hiyo kwamba utawala bora, kwa sababu kila mtu katika nafasi yake anafanya kazi na kushirikiana na wenzake. Na nafikiri nimejitahidi kabisa, pamoja kwamba mimi natokana na Chadema, lakini nimejihakikisha kabisa najitahidi kuhakikisha nafanya kazi na viongozi wote wa serikali na vyama vilivyoko katika mji wangu wa Arusha. Lakini kwenye miradi tuna umakini mwingine ni kuhakikisha miradi tunayotekeleza ni vile ambavyo inagusa moja kwa moja wananchi. Wananchi waone matokeo halisi ya kile ambacho tunatekeleza. Kwa mfano, kujikita kwenye miradi ya shule, elimu. Kumbuka serikali inaleta fedha za elimu bure, lakini sisi kuhakikisha miundombinu za shule zinajengwa na zinakuwa katika ubora wa hali ya juu. Kwa mfano kuwa na majengo ya utawala kwa ajili ya ofisi za walimu, vyumba madarasa, ratio za matumizi ya vyoo katika shule zetu, uwiano wa matumizi ya watoto darasani kwa maana ya dawati kati ya watoto wangapi kwa deski kama ni primary. Kwa hiyo hiyo ni kwa miradi ambayo imegusa kabisa wananchi na wanaona katika kata zao, miradi ya shule. Miradi mingine ambayo tumejikita kuhakikisha kwamba inaleta matokeo mazuri ni miradi ya dispensary na vituo vya afya. Tumejenga vituo vya afya kwa kanda na baadhi ya kata dispensary. Kwa hiyo na sisi tumeona kama ni vitu ambavyo vimekuwa vikipiganiwa. Unaweza shangaa eneo kama kule kusini mwa jiji la Arusha, Mrombo, Sokonwani, Sinoni, Kerat ilikuwa haina kituo cha afya, sasa hivi nayo. Eneo la mashariki ambao ni Olorieni sasa hivi na dispensary. Ukienda Moshono tunajenga kituo cha afya ambayo itahudumia watu wote wa kanda ya mashariki. Ukienda Elerai tuna dispensary. Kaloleni tumeboresha. Ukienda Baraa tunakamilisha dispensary ya Kimandolu iko tayari. Kituo cha afya Moivaro kiko tayari. Sasa hivi sasa kituo kingine Olasiti. Kwa hiyo tumeona kwamba haya ni maeneo ambayo yanagusa watu. Eneo lingine ni eneo la kuwezeshaji, kutoa mikopo. Mpaka sasa ninavyoongea halmashauri yetu imeshatoa mikopo kwa kina mama, vijana na walemavu zaidi ya bilioni 2, ambayo ni 10% ya mapato yetu ya ndani. Na nihakikishie tangu tumeanza 2015 mpaka leo, kila baada ya miezi mitatu tumekuwa tukitoa hizo fedha bila kuwa na deni. Na hiyo tumeona inasaidia na tumeona tutekeleze kwa sababu ya sera. Lakini lingine ni miundo mbinu. Huwezi sasa ukajenga barabara, ukajenga vituo vya afya, alafu ukawa umewezesha watu kiuchumi, alafu kusiwe na miundo mbinu. Sisi tumejikita kabisa kwenye barabara, madaraja, na kama unaona mji wetu wa Arusha ambapo sasa umekuwa na miundo mbinu mizuri, barabara za lami, hata zile za vumbi zinakarabatiwa kila baada ya miezi mitatu, madaraja ya kuvukia katika kata moja kwenda nyingine, mtaa hadi mtaa, taa za barabarani. Sasa hivi tunaelekea sasa kuweka security. Tunataka kufunga cameras kwenye mji wetu wa Arusha, kwa mfano kwenye roundabouts, barabara kuu, kwenye traffic light. Sasa hivi tunaelekea kwa mwaka huu kuelekea kufunga sasa kamera kwa ajili ya maeneo ya CBD, kuwa na kamera kwa ajili ya security ya wageni wetu wanaofika kwenye mji wetu na watalii waweze kutembea usiku. Kwa hiyo na eneo lingine ambalo ni muhimu sana ambao sisi tumeona tufanyie kazi ni swala la mipango miji. Sisi tumeboresha na wakati tumeingia kwenye halmashauri tumejikita kununua maeneo makubwa ama kuingia ubia na baadhi ya watu ambao wana maeneo makubwa Kuyapima na kuuza viwanja. Sasa hivi tuna eneo maarufu kama Papakin area ambayo iko eneo la Olmoti, tuna zaidi ya eka 50. Tumetengeneza mipango miji ya viwanja pale na zimepimwa. Kwa hiyo ni swala la mipango miji kwa maeneo ambayo hayajavamiwa sisi tunayachukua ama tunaingia ubia. Na vile vile tuna mradi mkubwa wa bondeni zaidi ya viwanja 4,000. Sasa hivi mradi uko tayari, tuko ofisi ya kata pale, viwanja vinaanza kuuzwa sasa hivi. Kwa mara ya kwanza katika historia tumeanza kuuza viwanja vya halmashauri kwa bei ndogo ambayo kila mtu anaweza akalipa. Kwa hiyo nina imani kwamba ukijumlisha mambo hayo yote, utawala bora, miradi na hayo yote tunayofanya, mipango miji, huo ndio umakini. Umakini wa kiongozi sio sura yake, sio namna anavyoropoka, sio namna ambavyo atawatishia wenzake kugombana, kuleta migongano isiyo na maana. Kwa mimi nafikiri umakini ni kazi. Kiongozi makini ni kazi, kwa sababu ni kazi tumepewa na wananchi, lazima uonyeshe umakini kwenye kazi.
Hayo mtazamaji wa Kismaty TV Online, lakini bado tuko na maswali mbalimbali kwenye exclusive interview hii tukiangalia juu ya suala zima la kiongozi makini. Labda Meya, ni kiongozi yupi ambaye katika nchi hii ya Tanzania au katika dunia hii sayari ya tatu unaona pia ni moja ya viongozi makini kwa wakati huu?
Kwa awamu hii ama hata awamu zilizopita.
Kwa wakati huu nikimaanisha kwamba kwa awamu hii hapa.
Mimi kwa kweli nina katika level ya wakuu wa mikoa tulionayo, kwa mfano, nimekuwa nikifuatilia sana utendaji wa kazi ya mkuu wa mkoa wa Simiyu, Bwana Anthony Mkata, ambaye ni kiongozi ambaye anafanya ubunifu mkubwa. Nimejaribu kuangalia vitu anavyobuni, vitu vya akili kubwa sana. Na hata ukiangalia utendaji wake wa kazi, sijawahi kusikia ameweka watu ndani, sijawahi kusikia ametishia watumishi. Nimeona ni mtu hata katika utekelezaji wa sera ya viwanda, nafikiri ndio mkoa pekee ambao umekuwa na viwanda ambavyo vipya, sio vya hadisi, vipya kabisa. Kwa hiyo mimi kuna viongozi katika awamu hii ambao tuko nao katika mikoa yetu hii, na namkubali Anthony Mkata ambaye ni mkuu wa mkoa wa Simiyu. Na kweli sitaki kwenda kwenye level ya viongozi wa marais na nini, kwa sababu mimi siwezi kupima umakini wa kiongozi mkubwa, lakini katika level yetu ya mikoa, wilaya, hao ndio na wapo hata wakuu wa wilaya. Kwa mfano mkuu wetu wa wilaya ya Arusha umetulia sana. Nafikiri nyewe wenyewe mnafuatilia kati ya wakuu wa wilaya ambao ni watulivu, hana migogoro, amekuwa ni mtu wa kutuliza na kuhakikisha kwamba ushirikiano ule kati ya council na ofisi ya mkuu wa wilaya. Kwa hiyo naweza nikalenga kwa mkuu wa mkoa wa Simiyu na mkuu wetu wa wilaya ya Arusha hapa, ni mmoja wa viongozi ambao wameonyesha utulivu na ukomavu pamoja na umri wao mdogo.
Okay. Na labda katika swala zima la kiongozi makini, vipi kwa upande wa siasa na maendeleo, hii inaingiaje kwake?
Umeuliza kwamba siasa na maendeleo, niseme hakuna maendeleo yote yatapatikana bila kuwa na siasa safi, na kila mtu kwa nature yake anafanya siasa. Hakuna mtu ambaye hafanyi siasa. Kufanya siasa sio lazima uwe mgombea, sio lazima uwe kiongozi, kwa sababu ukiangalia wanasiasa ndio wanaotunga sera, sheria zinazotumika kwenye mahakama zetu zimetungwa na wanasiasa. Sheria zinazolinda mipaka yetu, kwa mfano kuwa na jeshi gani, kuwa na mapolisi, ni inatungwa sheria hizo ni na wanasiasa. Amiri jeshi mkuu ndo anayesimamia majeshi yetu, ambaye rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni mwanasiasa. Ukiona hata unaona hata ukaguzi wa mahesabu unashangaa CAG anaenda kukagua, anakagua kwa mujibu wa sheria, sheria iliyotungwa nani? Na wanasiasa. Kwa hiyo umakini wa kiongozi ni kuhakikisha kwamba unakuwa na siasa safi, na mimi ni mwanasiasa na najivunia kwamba nina siasa ambayo inaunganisha watu, ni siasa ambayo hatubaguani. Mimi niko Chadema, ukinikuta na watu wa CCM, ukinikuta na wa ACT, ukinikuta na wa CUF, ukinikuta na viongozi wa dini mbalimbali. Ndio namna ambavyo unaweza kufanya siasa ambayo ni ya kuunganisha watu, na siasa ambayo hata mnapofanya maamuzi hamfanyi kwa ajili ya kukomoana. Hata siku moja hatujawahi kuwaza kwamba tufanye maamuzi haya kwa manufaa ya kisiasa ili tu kufaidisha chama fulani. Hapana. Siasa safi maana yake mnafanya maamuzi ndani ya Wanafanya maamuzi ndani ya wanasiasa ni kuamua kwa jambo kwenye yenye manufaa kwa umma. Kwa hiyo ninachosema ni kwamba siasa na maendeleo huwezi kutenganisha. Na hata nyinyi waandishi wa habari, hii fursa ya nyinyi kuja hapa, sheria mnayotumia ya TCRA kuregulate shughuli zenu imetungwa na wanasiasa. Hata nyinyi ni wanasiasa. Ndio maana mnafuata sheria zilizotungwa na wanasiasa kule bungeni. Sisi hapa halmashauri ni wanasiasa. Sisi ndio tunatunga namna gani mji ukae, namna gani miradi ya mipango miji ikae, ndio tunapanga namna watu watakavyoishi, tunatunga sheria ya noise pollution, sisi tunatunga sheria na kuni wanasiasa. Kwa hiyo ninachosisitiza ni kwamba wanasiasa lazima tujikite kwenye siasa safi, na siasa safi ndio unapata maendeleo.
Tukiwa bado tumebakia katika masuala hayo hayo ya siasa, kuangazia kwenye swala zima la kiongozi makini, labda nirejee kwa meya hapa. Labda katika siasa ya Tanzania kwa kipindi hichi unaitazamaje? Lakini pia hapo hapo kwa upande wako wewe unatazamaje?
Mimi bahati nzuri nimekuwa kwenye siasa tangu awamu ya Mkapa, rais wa awamu ya tatu, Kikwete awamu ya nne. Sasa hivi tuko kwenye awamu ya tano. Ninachokiona kwa sasa kwenye hali ya siasa, kuna watu wametengana. Watu ile mahusiano ya kibinadamu yamepungua. Kwa mfano, huko zamani tunaweza ukapanda kwenye gari ya CCM, mtu wa CCM akapanda gari ya Chadema, mkasafiri wote. Leo hii unaona hata kwenye misiba, ukiona msiba ni mtu wa CCM, wana CCM wanaulinda ule msiba hivi kwamba maiti ni ya kwao sio ya Mungu. Wa Chadema nao ni hivyo. Kwa hiyo siasa sasa hivi kidogo ina uhasama. Na ina uhasama kwa sababu hata watu wanapo challenge kwenye mitandao, watu wanafuatwa mara wasiojulikana. Kwa hiyo kuna sintofahamu nyingi katika siasa sasa hivi. Ndio maana mimi zamani nilikuwa najulikana kwa jina la Bush. Ilitokana na siasa zangu, sababu nilikuwa nikisimama jukwani. Sasa hivi majukwaa hamna. Sana sana sisi viongozi tunaweza tukafanya mikutano ya kimaendeleo. Kwa hiyo siasa imebanwa kwa ujumla. Rais John Pombe Magufuli amebana siasa kwa sasa, na amesema tusubiri 2020 wakati wa kuomba kura. Sijajua malengo ni nini, lakini kwa ukilinganisha na huko nyuma, huko nyuma unashangaa wanasiasa wa chama hiki yuko mkoa huu anatoa statement kuhusu udhaifu fulani, wa chama ingine naye anajibu, na unakuta ni makatibu wa vyama ndio wanapambana na waenezi wa vyama. Nakumbuka wakati wa Kinana na wakati huo Dr. Slaa akiwa katibu wetu mkuu, nashangaa huyu yuko Mwanza, mwingine yuko Kusini, mwenezi John Mrema yuko, John Mnyika yuko huku, huku namuona Nape yuko huku. Kwa hiyo watu wanajibishana kwa hoja. Kwa hiyo ile kujibishana kwa hoja sasa imeisha, na viongozi wengi sasa hivi wanataka useme tu upande mmoja wa kusifia. Na mimi ni kiongozi ambaye napenda kukosolewa. Napenda siasa, na mimi kwa mfano hivi karibuni tutakuwa na mdahalo wa miaka 4 ya uongozi wangu wa baraza la madiwani jiji la Arusha. Nitaitisha vyama vyote, wadau, waandishi wa habari, wamiliki wa vyombo vya habari, wahariri, wapiga picha, na viongozi wa vyama mbalimbali wa dini. Nitakuwa na kongamano la siku nzima. Nitaka watu watukosoe. Nataka mimi na baraza langu tujitathmini, madiwani wakae hapa, watumiwa wakuu wa idara wakae, wananchi wakae ukumbini, watutathmini, tuwaulize wametuonaje kwa hii miaka 4. Pengine inaweza ikatusaidia. Kwa mimi ninapenda kukosolewa. Katika siasa zangu nataka kukosolewa. Ndio maana hata kwenye magrupu nikikosolewa wala hutaona na left. Mimi ni mtu ambaye nataka kukosolewa. Kwa sababu ukikosolewa ndio unajisaisha. Lakini ukisifiwa tu, hata ukifanya vibaya unasifiwa tu. Ukifanya hivi unasifiwa tu. Unaona mji mchafu unasifiwa meya. Si barabara fulani mbovu unasifiwa tu. Hiyo sio maendeleo. Mimi nataka siasa ambayo ya kukosolewa na wananchi. Na mimi nawakaribisha. Mimi niko Chadema, ni meya ambaye naongoza baraza la madiwani wengi, asilimia kubwa ni Chadema, na kazi tunafanya hivi kama baraza letu la Chadema. Nataka wana vyama vingine ambao tuliwanyang'anya haya madaraka kama CCM waje na wao watukosoe, alafu sisi tuwajibu. Maana majibu tunayo. Mimi hapa nimeandaa kabrasha la miaka 4, utendaji wa kazi za halmashauri kwa miaka 4. Utendaji wangu kama meya na wenyeviti wa halmashauri za kata za kamati zetu za kudumu. Na siku hiyo nitawaita, na siku hiyo watu watuulize, na tuwaulize wanatuonaje miaka hii 4, wametuonaje, wanataka tufanye nini next.
Okay. Zidi kusonga mbele namna hiyo na exclusive interview hapa tukiwa na meya wa jiji la Arusha. Sasa tunaelekea 2020, uchaguzi wa madiwani, wa bunge na rais. Labda wewe sasa tukutarajie nini? Tutarajie sasa Kumtazama Meya Kalisti Lazaro kuitwa mbunge au inakuwaje hiyo?
Unatafuta uchokozi sasa. Anyway, siwezi kujua 2020, lakini mimi ukiniuliza leo nafasi ya ubunge na udiwani na umea ipi ambayo ningependa, mimi ningetamani nibaki kwa meya. Kwa sababu gani? Watu lazima waelewe hizi structure. Mbunge anaenda kutunga sera na sheria bungeni na anakuwepo bungeni asilimia kubwa.
Yeah.
Meya anakuwepo kwenye mji wake, na meya ndio wabunge wanapopitisha budget kule Dodoma, fedha zote 80% za fedha za budget ya serikali hii zinapelekwa kwa serikali za mitaa, zinaingizwa kwenye ofisi, kwenye halmashauri zote nchi nzima.
Yeah.
Kwa mimi ndio nasimamia budget. Kwa mfano mimi na budget ya zaidi ya bilioni 100 kwa mwaka. Mimi ndio nasimamia matumizi ya fedha hizo, nasimamia utekelezaji wa budget. Kwa hiyo mimi ndio maana mimi naweza naona kabisa kwangu kazi ya umea ni ya utendaji zaidi ukilinganisha na mbunge.
Okay.
Mbunge ni kama, yani mimi ukiniambia nipeleke Dodoma ni kama unanitenganisha na wananchi. Mimi natamani kuona kwamba tukipitisha mradi naenda kukagua, kesho niko pale, kesho kutwa niko hapa katika jiji langu. Kwa mimi ningetamani nibaki kuwa meya kwa sababu hii ni nafasi ya maamuzi. Mbunge hafanyi maamuzi.
Yeah.
Wao kishatunga sheria kule na nini, wamemaliza shughuli yao mpaka bunge lingine kuja kwenye mikutano ya wananchi. Lakini mimi niko natunga sheria, mimi ndo napanga budget, ndo natumia fedha, mimi ndo na release fedha zote kwa kamati yangu ya fedha na baraza, ndo tunaamua fedha ziende wapi, lini mradi uanze. Kwa hiyo unafanya maamuzi. Unapokuwa kwenye maamuzi, una uhakika zaidi kuwatendea wananchi kazi kwa uharaka kuliko kuwa mbunge.
Okay.
Na hata mbunge akija halmashauri, yani ni mmoja wa wajumbe wangu, ingawa yeye ni senior councillor na kwa heshima zake, lakini yeye kama kwenye baraza akitaka jambo lifanyike lazima atumie ushawishi, kama ambavyo anashawishi kwenye bunge jambo litokee, hata kwenye baraza anashawishi. Sasa anashawishi baraza, anashawishi na kiti ambacho nani ni meya. Kwa mimi nafikiri 2020 kama hakutakuwa na mabadiliko makubwa, siasa zikibaki siasa safi, taendelea kugombea udiwani, pengine taomba tena nafasi hii, natamani niwe meya wa awamu mbili. Na ndio maana nataka nifanye tathmini ya miaka 4 ya kazi yangu ya kuwa meya hapa jiji la Arusha. Je, wananchi wametuonaje? Kwenye hilo kongamano ambalo tutalifanya siku nzima, baada ya hapo tutafanya maamuzi.
Okay. Katika suala zima la kuangazia juu ya kiongozi makini, tunataka pia kufahamu kwa upande wa meya wa jiji la Arusha, labda ni changamoto gani ambazo ameweza kukumbana nazo katika suala zima la utendaji?
Ni nyingi, na moja kubwa ambayo ni changamoto ambayo nimekumbana nayo kwenye uongozi wangu ni swala zima la malengo. Malengo kutokutimia kwa 100% ambayo tunajiwekea kila mwaka. Na malengo haya mengi yameathiriwa na mabadiliko ya sheria ya fedha ambazo zinatungwa bungeni. Kwa mfano tumeingia 2016, kuna baadhi ya vyanzo vya mapato vilikuwa chini ya halmashauri. Kwa mfano billboard tulikuwa tunakusanya karibu bilioni 3 zilikuwa zinaingia kwenye mfuko wetu wa mapato ya ndani. Tulikuwa na fedha za land rent, ile 30% ya land rent, yani kodi ya ardhi, tulikuwa tunarudishiwa 30% ambao tumepoteza karibu bilioni 1 na kitu, sasa ziko serikali kuu. Changamoto nyingine vile vile mapato haya ya property tax karibu bilioni 6 kwa mwaka tulikuwa tunakusanya, zilikuwa zinaingia kwenye mfuko mkuu wa jiji. Sasa hizi zimeenda kule. Maana yake ni kwamba karibu bilioni 9 imeondoka kwenye mapato ya ndani. Kwa hiyo unajikuta tunapitisha budget, alafu sheria ya fedha zikibadilika tunarudi kureview sasa kupunguza vipaumbele vingine kwa sababu hiyo, kwa sababu ya kutokukidhi na vile vile baada ya fedha kwenda kule unakuwa tegemezi, maana yake lazima usubiri kurejeshewa kwa njia ya ruzuku, kwa njia ya miradi ya maendeleo, jambo ambalo kama meya na kama council unakuwa huna uhakika itakuja lini, na je itakuja kwa wakati, na je kama ikija, je itakuja kama tulivyokuwa tumepanga kwenye budget. Lakini kingine ni kwamba halmashauri nyingi nchini bajeti yake ni tegemezi. Kwa mfano sisi tunakusanya bilioni 17, kwa mfano mwaka jana tulikusanya bilioni 17 kwa mwaka. Lakini matumizi na matumizi yetu ya miradi ya maendeleo na matumizi ya kawaida kwa mwaka ni zaidi ya bilioni 100. Kwa hiyo unakuta 80% ya kile ambacho tunakipangia budget tunategemea serikali kuu. Kwa hiyo ni changamoto, hatujaweza kujitegemea.
Kwa hiyo ukiona mtu unakusanya bilioni 17, bilioni 17 huwezi kujenga, huwezi kutoa hela ya matumizi ya asilimia 40, alafu ukabakiwa na asilimia 60 ya bilioni 17 ukatekeleza miradi kama hii. Kwa hiyo lazima muwe na mkope, lazima muombe hela serikalini, msubiri miradi mikubwa ya World Bank na nini. Hiyo changamoto. Lakini changamoto nyingine ni kwamba hata hizo pesa ambazo zimepangwa na budget ya serikali kuu haiji kwa wakati, na hata ikija iko chini ya asilimia 50. Kwa hiyo unakuta kwamba mmeweka bajeti yenu kutekeleza kwa asilimia 100, kilichokuja ni chini ya asilimia 50. Kwa mfano 18 19 tumepokea tu bajeti ya serikali kuu, ruzuku ya serikali asilimia 44. Ina maana asilimia zaidi ya 56 haikuja. Kwa hiyo ni changamoto kubwa. Lakini changamoto kingine ni kwamba mimi ninaongoza halmashauri ambayo iko inaongozwa na Chadema. Madiwani wengi na meya na naibu wote ni Chadema. Asilimia karibu 90 ni Chadema. Kwa hiyo unakuta umezungukwa na viongozi wa serikali walioteuliwa na rais, wengine ni watumishi wa umma. Kwa hiyo unakuta ile connection kidogo, ile kutokuaminiana bado kipo. Kwa mfano mnaweza mkaamua jambo hapa, kule wilayani naye ikawa mjadala, mkoani ikawa mjadala, saa nyingine tuna review, tunakuja kukaa meza, saa nyingine wanakataa, na sisi kwa sababu tuna mamlaka, vitu vingi tunasema hapana, tumeshapitisha, iko hivi. Lakini pengine wengine nao wanaona kama tukiamua jambo wanalipinga kwa sababu wanaona labda litatunufaisha sisi. Kwa wako ambao wanatafsiri utendaji wetu kisiasa. Hizo changamoto za kiuongozi na changamoto za utekelezaji wa miradi kwa sababu fedha haziji kwa wakati na hazitoshelezi. Na mgongano wa viongozi. Kwa mfano mara nyingi nyinyi mmesikia mnagongana, mara meya agongana, atofautiana na mkuu wa mkoa, atofautiana na mkuu wa wilaya. Lakini naona hizi changamoto kwangu ni kama funzo kwa sababu nimeona hata sio lazima wengine wa chama kimoja kabisa. Halmashauri nyingine kuna meya ni CCM, DC CCM, mkurugenzi CCM, mkuu wa mkoa CCM, lakini wanagombana. Juzi wametumbuliwa kule Morogoro Malinyi, mkurugenzi na DC walikuwa wanagombana.
Yeah, ndio.
Wale ni wa chama kimoja. Kwa kwangu nimejifariji, mwanzo nilihisi kwamba labda kwa sababu mimi niko Chadema ndio maana mgongano unatokea, saa nyingine unagombana mkurugenzi, saa nyingine unagombana DC, saa nyingine unagombana na, lakini nikagundua kumbe hii ni hulka tu za viongozi wa sasa ambao katibu mkuu wao amekiri kwamba hawakupita kwenye channel za uongozi. Wengine waliteuliwa tu kwenye mazingira yale ambayo hayaeleweki. Wengine hajawahi kuwa hata balozi, hajawahi kuwa hata mtumishi. Tofauti na wengine, sisi tumekuwa mwenyekiti wa kijiji, umepigana na changamoto za kisiasa, umekuwa mwenyekiti wa chama wa wilaya. Unapokuwa kwenye meya, unakuwa meya, unaongoza madiwani ambao ni wasomi, wachache, waelewa, kidogo mnaelewana. Wakati mimi nimetoka kwenye changamoto ya kuongoza wananchi. Kwa hiyo changamoto za kiuongozi na kibudget ndio tatizo kubwa. Nimesha niseme wananchi wa jiji la Arusha kwamba tuendelee kuaminiana na sisi tutaendelea kutimiza wajibu wetu. Hatutachoka, na mwaka huu watarajie kuwa na miradi mikubwa ya barabara, miradi ya vituo vya afya, na kwenye shule tutaboresha. Tumeshaanza ujenzi mapema. Najua watoto wetu wameingia kwenye mtihani juzi darasa la 7 na form 4 inakuja. Tumejipanga kuhakikisha kwamba Januari hatutakimbizana kama miaka ya nyuma. Lakini waambie wananchi wa Arusha tunaendelea kuwashukuru kutuendelea kutuamini. Heshima kubwa tulionalo sisi madiwani wa jiji la Arusha, ukipita mtaani, hata ukienda mahali umekaa mahali umeenda kula, wananchi wanakuja kushika mkono. Meya, hongereni na kazi, poleni na kazi, poleni na changamoto. Kwa hiyo wanaona changamoto tunazopitia, lakini wanaona tunavyofanya kazi na wanaona kazi zimefanyika. Kwa hiyo heshima kubwa nilionayo, hata mimi nikitembea na mguu, nikipita mji wangu mpaka Muriet kule nikitembea kwa mguu, nitasimamishwa mara 100, mara 1000 wakinipa mkono, mheshimiwa, hongereni na kazi, tumeona. Ukikaa mahali watu hawasodoi, wanasema hongereni na kazi. Nafikiri hata madiwani wangu huko kwenye kata zao, hata ukipita mahali wakisafiri nje ya Arusha, wanaambiwa diwani wa Arusha, aisee hongereni, aisee tumeona kazi zenu. Leo ukimleta mtu aliyetoka huko miaka ya nyuma, leo akija Arusha, kweli hata kuna barabara atapotea, kuna maeneo atapotea. Kwa hiyo niseme kwamba nashukuru kwa imani, nashukuru kwa uvumilivu. Kama binadamu tuna kasoro zetu, lakini kasoro zile ni za kibinadamu. Kiutendaji, kama zitakuwepo hizi kasoro basi ni sio za ambazo tumekusudiwa, ni kasoro tu za kibinadamu. Lakini sisi kama Mungu akitujalia tutaendelea kutimiza wajibu wetu.
Niwatakie siku njema.
Moja mtazamaji wa Kismaty TV Online kwa siku hii ya leo, exclusive interview nikiwa na meya wa jiji la Arusha, na hitimisha namna hiyo. Umeweza kufahamu masuala mbalimbali ya kimaendeleo, lakini pia juu ya swala zima la kiongozi makini. Basi endelea kutufuatilia, usisahau pia kusubscribe, kulike na kucomment. Ulikuwa nami mtangazaji wako Richard Shia, The Rich Voice, lakini pia mshika kamera alikuwa ni Zawadieli Peter kwa uzuri kabisa. Endelea kuwa nasi.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.